Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamwomba Allah tujalie katika wale waja wake wema aliowasifu kwenye kitabu chake, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan ya rabbi. Tuhidi ya Allah, utuelekeze kwenye njia yako ya haki, uturudishe kwako raddan jamila ya rabbi. Ndugu wapenzi, mada yetu leo, nafasi yako ijue hapa duniani. Duniani kuna nafasi umeikalia, umeisimamia, unailalia, lakini hii nafasi haitobaki maisha, hii nafasi itaondoka. Kwa hivyo leo huko duniani, jua nafasi yako vipi. Hii dunia tunasema ni madrasa. Hapa ndio utaona mengi, utasoma mengi, utapitia mengi, wahakadha. Hata watu pia utakutana nao wengi, wa kila aina, wa kila kabila, wa kila rangi, wa kila tabia. Hata wale uliozaliwa nao, kila mtu atakuwa na tabia yake. Lakini kaburini utakuwa peke yako, ukifufuliwa utakimbia peke yako mahakama ya Rahman, na utahukumiwa peke yako, kuhesabiwa peke yako, tena uingie aljanna uende kwengine, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Yatakayokufaa ni yale mema uliofanya kwenye hii madrasa, kwenye hii dunia. Kama vile madrasa za duniani, hatuendi kucheza, hatuendi kuimba, hatuendi kufanya lolote, tunakwenda kwa lengo la kusoma, tupasi, tuendelee kutoka klasi ya kwanza mpaka tumalize, mpaka tumalize tuanze kazi. Hii ndio lengo letu la kwenda madrasa, shule. Kwa hivyo na duniani hapa tumekuja kwa ajili ya sababu fulani anayotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa unataka kujua utukufu wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala uko wapi, tazama ni kazi gani kakupa ufanye. Maana tumepewa kazi, Mwenyezi Mungu katuchagua, anatupenda, anakujalia wewe unakuwa hivi, unakuwa vile, unakuwa hivi, unakuwa vile, lakini yote anatuchagulia ni mazuri. Yapo yanayokushughulisha ni yapi? Yapi yanayokushughulisha wewe, utajua ukaribu wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa dunia tu inakuhangaisha na kukupeleka mbio na kukuendesha resi na kukufanyisha ukawa wewe huoni usikii, wataka tu dunia, basi ujue uko kwenye hasara, maana dunia itakwisha. Lakini ikiwa wewe unashughulikia yale ya kwenda mbele ya Allah huko ukapate yale mazuri aliyokuandalia, utajiona vipi unafanya mambo yako na maisha yako na tabia zako. Unapomkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anakukumbuka. Ukimkumbuka kwa vyovyote, kwa kumshukuru, kwa kumuita, kwa kumlilia, na yeye anakukumbuka. Unapomtaja na yeye anakutaja, tena anakutaja mpaka mbele ya malaika, na anakutaja mbele ya wote aliowaumba na vyote alivyoviumba. Yeye anakutaja tena sio tu kwa waja, bali kwa malaika na vyote vile anakutaja kila ukimtaja. Inapokushughulisha Qur'ani kuisoma, kuifahamu na kuifanyia kazi, huwa anataka kukusemesha. Maana unarudi kwenye Qur'ani ukiisoma, yeye ndo anakusemesha na kueleza. Kwa hivyo uwe mtulivu, uwe msikilivu na uwe mwenye kufuata na kufanya yale. Sio unasoma aya inakukataza we unatoka pale unakwenda fanya yale uliokatazwa. Hii itakuwa sio Qur'ani ulioisoma, sio Allah aliyekusemesha. Unaposhughulika kwenye mambo ya kheri, ukawa wewe ni mfanyaji kheri, unakaa na watu kwa kheri, yani tabia zako ni nzuri, anataka kukuweka karibu yake, maana Allah anawapenda wenye tabia nzuri, waliokuwa wasafi, waliokuwa wacha Mungu, Allah ndo anawapenda. Kwa hivyo we ukishughulisha kwenye mambo hayo ukasaidia watu, basi Allah naye anakusaidia na anakuvuta karibu yake zaidi. Lakini anapokushughulisha na mambo ya dunia, anakuacha mbali, maana wewe mwenyewe unaipenda dunia. Allah anazijua roho zetu, nafsi zetu, anaziona. Hatazami sura, sura katuumba yeye mwenyewe. Wewe wasema mbaya, shauri yako, sijui sina hivi sina vile, hii ni mushkila yako, si ya Allah. Allah kakuumba ahsan taqwim, amesema.
Hajasema fulani na fulani, nimemuumba mwanadamu wangu bi ahsan taqwim, umbo zuri sana. Kwa hivyo na wewe ukijishughulisha kujibadilisha badilisha umbo, ujue umefuata dunia, unataka sifa za dunia, unataka makofi ya dunia wakupigie, unataka wakusifu, hapo tena uko mbali na Allah. Allah anakuachia, maana ndio mambo uliyochagua, tukufanya nini? Kwa hivyo anapokushughulisha na mambo ya watu, anakuondoa, ukashughulika tu hata kama mambo ya watu, watizama mambo ya watu, waona watu, watizama, wewe mwenyewe una yako mengi unayakalia, lakini kushughulisha uyubu nas, mambo ya watu, kutaka kujua siri zao, maisha yao, basi anakuondolea utukufu. Maana kuwa mbea si tu, lakini unakuwa hata heshima huna, watu wanakuogopa, watu hawakupendi. Shughulika na ya kwako, tuna mengi, kila mmoja ana mengi amebeba, wala hatuyawezi. Kwa hivyo ukishughulika na mambo ya watu na ayubu za watu, basi ujue utukufu wako unaondoka. Akikushughulisha kwenye ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaipenda ilmu, elewa anataka umfahamu yeye bora vizuri sana. Bila ya ilmu utamjua wapi Mola wako? Huwezi kumjua. Lazima uwe na ilmu ya dini yako, ilmu nani Allah, ilmu Allah kanituma nini, Allah kanikataza nini, ilmu Allah kaniandalia nini, nikiondoka hapa mimi nakwenda kupata. Kwa hiyo yote, ndugu mpenzi, ni nafasi yako fi hadhi dunia. Basi kila mmoja atazame ni yapi yaliyomshughulisha. Kila mtu anajua apenda nini, afanya nini, masaa yake anapitisha vipi, miaka, miezi. Ulikuwa zamani si miaka 60, ulianza kibebi mpaka ukafika huku. Sasa nini ilikushughulisha zaidi miaka yote hiyo iliyopita? Maana vishatangulia, vishakwenda ulivyovifanya, vizuri na vibaya vishakwenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya kudhulumu mja wake, hadhulumu waja wake wakiwa hawakufanya mazuri au wakiwa wamefanya mazuri akakataa kuwalipa. Allah ni adil, lakini anatazama nyoyo zetu, hatizami sura zimeelekea wapi nyoyo hizi, tunapenda nini, anajua. Wewe mwenyewe mara nyingine hujijua hata unataka nini, tunampenda nani na kwa nini tunampenda. Tena anatuelekeza huko tunakopenda. Ukiwa unawapenda watu kweli, akakuletea wengi wa kukupenda. Ukiwasaidia watu sana, na akakuletea watu wengi wakakusaidia. Hii ndio siri iliyoko. Wewe ukadhani unastarehe na kufurahi, lakini huko ndio kuhasirika kubaya kwa kutojua wataka nini na ukajitokomeza kubaya, maana hutaki kuielewa dunia itakwisha. Wanaopenda shirki na dhulma, basi wajiulize vipi watakutana na Mola wao. Kuna watu wanashughulika badala ya ibada, wanashughulika wanaletwa lile ibada, lakini wanashughulika na ibada za mashetani na uchawi na kuroga wenzi wao na kuharibia maisha na kufanya dhulma za kila aina na kila rangi na kila saizi. Hiyo ni hasara kubwa, sio kazi ulioletewa hapa binadamu. Maana wao hudhani maisha yao yamepasi. Akimdhulumu mtu yamefurahi, akimharibia mtu yamefurahi kwa yale anayoyafanya, lakini hajui kama ni roho yake chafu, na Allah anamuona anataka machafu. Kwa hivyo Allah anamsukuma kule kule na yeye ende kuchafu, afanye machafu. Kwa hivyo ndugu mpenzi, jijue nafasi yako duniani iko wapi, unafanya nini na unataraji nini kesho ukifika huko, maana tutafika tu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, tutakufa. Hakuna atakayekwenda huko tu yuatembea aingia ndani ya gari wala ndani ya ndege, mimi nenda zangu akhera. Hakuna ndege ya kwenda akhera, hakuna gari ya kukupeleka akhera. Magari yako yote utayaacha hapa, ndege utaiacha, hata pesa zako utaziacha, kila kitu utakiacha. Kama ulivyokuja humiliki chochote, ukiondoka utamiliki yale uliyoyafanya, uliyoyatanguliza yamekwenda, na mengine yaliyobaki utayabeba, na kuna mengine tutayaacha duniani. Lakini ni yapi mazuri, mabaya, ya kutufaa au kututokomeza zaidi? Na sisi tushaingia kaburini, lazima tuijue nafasi yetu duniani, tuitumia vipi wapenzi. Na kuisha kila siku twazika wenzetu, na kuna siku tutazikwa na sisi, tutakaliwa matanga, tutasomewa dua. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Kwa hivyo dunia Haijakuwa ya kukorogwa, la. Maisha yako ni vile unavyochagua wewe, huchagulii wala usiache mtu akakuchagulia maisha duniani, haiwi. Alafu ukaenda kumlaumu, atakwambia la, huyo ibilisi ambaye twamsingilizia saa yote, shetani, ibilisi, ibilisi. Ibilisi mwenyewe kesho atakwenda kuturuka, atasema wala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, hamkuniona, zilaumuni nafsi zenu zilofuata. Mimi nilipoashia mataa mkayafuata, mkaona kule kuna nuru, kumbe sio nuru, ni taa tu linawaka kisha litazima. Kwa hivyo maisha yako ni vile unavyochagua mwenyewe, na yanabadilika unapotaka wewe yabadilike. Kama ulizoea kufanya mabaya, iko fursa, maadhali pumzi yako yenda, rudi kwa Mola wako. Taubatun nasuha. Uliyemfanyia mabaya nenda ukamuombe msamaha, uliyemlia haki yake nenda ukamrudishie haki yake. Iko fursa ikiwa kweli unataka kubadilika. Sana tunalaumu watu, tulaumu dunia, tulaumu mambo, tulaumu nini, lawama tu binadamu ndio nyingi tulizo nazo. Maisha ni yako wewe, na wewe unachagua unavyopenda. Yote yaliyokupitia hapo mwanzo ilikuwa ni uchaguzi wako, hata kama utakataa. Majaliwa, hakuna majaliwa. Allah hakuandikii majaliwa mabaya. Allah hajamwandikia mtu awe mlevi, awe mzinifu, awe mwizi, awe mchawi, awe mshirikina. Hata siku moja Allah hawezi. Lakini wenyewe tukija duniani tukachagua njia gani tupite, mambo gani twayapenda. Kwa hivyo yote ulionayo sasa, ikiwa una furaha ndani ya moyo wako na utulivu, basi ulichagua mapema mambo hayo. Lakini ikiwa una dhiki, jiulize, hii dhiki yatoka wapi? Nini sababu ya dhiki hii? Una roho chafu, jiulize, hii roho chafu nimeipata wapi? Nani kanifundisha roho chafu? Maanake hata mamako na babako hawakufundishi mabaya. Hakuna mzazi anayemfundisha mtoto wake mabaya, hata yeye akiwa ufanya ubaya, lakini ataka watoto wake waendelee. Kwa hivyo uchaguzi ni wako, hata kama utakataa na hata kama unafanya mema au mabaya, ni wewe ulichagua. Ulichagua njia nzuri ukawa wafanya mema, si hodari, lakini ulichagua na Allah akakusaidia, tawfik min Allah. Na ukitafuta mabaya pia atakutilia taufik kwenye mabaya, kwenda ukafanya, maana roho yako ndivyo inavyotaka. Umdhuru yule, umpige yule, umtukane yule, uwe na kibri, uwe na jeuri, uwe na hivi. Umechagua mwenyewe, wewe ulichagua. Ulianza kidogo kidogo mpaka ukayazoea ulionayo leo. Haukuanza moja kwa moja wewe kuwa mchawi, la, ulikwenda kidogo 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 mpaka mwisho ukawa wewe ndio mchawi na mzimu unao ndani ya nyumba yako. Unaika mzimu ili usipate tabu ya kwenda kwa mganga kila siku. Ukanunua mashetani ya kuwababaisha wenzako, ya kuwaharibia maisha yao. Ukawa wewe sasa ndio unaifanya ubaya kwa kila mmoja, na ukawa labda wewe ndio mganga mkubwa. Jigange nafsi yako kwanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Surat Al-A'raf 170 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina yumassikuna bilkitabi waqamu ssalata inna la nudhi'u ajra almuslihin, wale waliokuwa wamekishikilia kitabu cha Allah. Kitabu cha Allah kina mambo mengi mazuri yanatufundisha, ni shule kamili, ni maisha yetu kamili. Tukishikamana nacho na tukafunga sala yetu vizuri, tukasimamisha sala yetu vizuri, Mwenyezi Mungu asema mimi sipoteze ujira wa watu waliofanya mema, anawapenda mukhlisin, muhsinin, muttaqin, anawapenda. Kwa hivyo usiseme mimi hivi mimi vile, usikoroge maisha yako alafu kusingizia mtu, kumsingizia Allah, Allah huyo hakuna. Allah hakupeleki kubaya. Allah akakupa habari nyingi nzuri kwenye kitabu chake na mengi aliyokuandalia mazuri, na akatueleza visa vya wale waliopita kabla yetu sisi, waliofanya mabaya walipata nini, waliofanya mazuri walipata nini. Soma Surat Hud uone mambo waliofanya mabaya nini walipata, na wanaofanya mazuri nini watapata. Kwa hivyo Allah si dhalim, Allah hamchukii mja wake. Allah katutengezea dunia, tumekuja dunia iko kila kitu tayari. Tungekuja dunia ni mchanga tu na mawe, tungeishi vipi? Lakini katuwekea bahari, katuwekea mito, katuwekea maziwa, katuwekea miti, katuwekea hewa nzuri, katuwekea kila kitu, wanyama, ili tustarehe.
Lakini pia akatuambia hii starehe yenyewe ya muda maalumu, kwa hivyo kaeni hapa mchume mema. Dunia haijali nini unachagua, Inakupeleka kule ulikochagua. Dunia inakupeleka. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliambia dunia, atakayekuja akakutumikia wewe, ahangaika usiku na mchana atumikia dunia tu, yeye atafuta atafuta, basi mhangaishe, mpeleke masaa 24 simtoshe, si ndio leo? Lakini atakayekaa juu ya mgongo wako akaitumikia akhira yake, akaangalia mazuri ya hapo akayafanya, basi huyo mpanulie ardhi hata kuliko mbali kuwe karibu. Ikiwa kuna kheri kule aifuate na afanye na afuate watu, ende akawe nao na kheri. Huwezi kumwendesha yoyote, lakini unaweza kuchagua yapi unayataka na kufikiria natija yake kabla hujayafanya. Kila unalolifanya lina natija yake, result. Utajua mimi nalifanya itakuwa hivi, mimi nalifanya itakuwa hivi. Kwa hivyo kabla hujafanya, fikiria natija gani unaifikiria, unaitaka. Maisha yako leo ni yale uliyoyachagua before, kabla. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa fursa ya kuishi ili tufanye mazuri zaidi na zaidi, fursa ya maisha ili tutubu kwa makosa yetu. Si uhodari wetu kama tuamka asubuhi na wenzetu maisha kufa. We leo umeamka, lakini leo wangapi wamekwenda? We leo mpaka saa hii umefika, wangapi hawakufika haya masaa? Si uhodari, si ujinga, lakini Allah akitupa masaa ziada ni kuwa tuchume mema zaidi na tutubu kwa dhambi zetu. Na tena malipo kwa yale uliyochagua, kila unalochagua malipo yake yanakuja. Elewa kuna maisha, haya maisha yana mwisho. Basi kama ulichagua mabaya, sasa ndio wakati wa kurudi kwa Allah. Ulikosa binadamu, ukafanya mengi mabaya, ukadharau mazuri, lakini tubu, rudi. Yeye yupo tayari, atakupokea, anakupenda. Amejiita At-Tawwab Al-Ghaffar Al-Ghafur. Haya maisha yatakuisha, lakini ni maisha gani unapenda kesho uwe nayo? Maana kuna kesho, na hiyo kesho labda ni sasa hivi, haiko mbali. Utasikia natajwa kesho, kesho akhera, sio kesho Jumanne, Jumatano, Ijumaa, Jumamosi. Kesho yetu ni kesho akhera, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenye mahakama. Kwa hivyo wakati wowote sisi tutaondoka kwenye hii dunia. Utaamka, hutofika mchana, hautolala duniani, utakwenda lala kwenye kaburi lako. Kwa hivyo la kufanya ni kujenga kaburi kwa amali zetu njema nzuri, na Allah kwa mapenzi yake na rehema zake akatupa yaliokuwa mazuri huko mbele. Sio kuishi kila siku unazidisha mabaya, ugomvi, vita, balaa, hakuna faida. Unagombania nini kikubwa duniani? Wengi washaiacha dunia, majumba mengi tuyaona matupu sasa hivi yamekuwa magofu. Wafalme waliacha mji mzima, wakaondoka wao tu na nguo yao nyeupe moja. Kwa hivyo mimi na wewe, kwani tutaondoka na nini? Yote tuliyokusanya mazuri mabaya tutayaacha. Sasa unataka kuacha nini? Wewe ukumbukwe vipi? Tuache mema, tukumbukwe kwa wema, na watu wafanye yale mema tuliyokuwa tukiyafanya pamoja, ili na sisi ndani ya kaburi tukilala tuyaone mema yanatujia, kwa kuwa fulani nilimfundisha, fulani nilimwambia, fulani nilimpa nasiha nzuri. Kwa hivyo sasa anayafanya na mimi napata shia yangu, na mimi nimelala kaburini. Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao tutakaofanya mema kwa nafsi zetu na nafsi za wenzetu, na wale ambao tutaacha mema yaendelee mpaka tusimame mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.